Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
أو بول ونوم. وقوله صلى الله عليه وسلم: في من شك هل خرج منه ريح أو لا فلا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. الثاني: خروج النجاسة من بقية البدن، فإن كان بولا أو غائطا نقض
Naqadha. Tayeb. Wasil.
مطلقا لخروجه في النصوص، لدخوله في النصوص السابقة. فإن كان غيرهما كالدم والقيء فإن فحش وكثر فالأولى أن يتوضأ منه،
Fal-aula.
فالأولى أن يتوضأ منه عملا بالأحوط، وإن كان يسيرا فلا يتوضأ منه بالاتفاق.
Hasbuk. Ndugu zangu Waislamu, tunajifunza sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hukumu ambazo zinakuja kupelekea sala iwe sahihi. Kuwa sahihi ni jambo na kukubaliwa ni jambo. Jambo linaweza kuwa sahihi na Mungu asilikubali kwa sababu hukulitenda kwa sababu yake. Mathalan, mtu anaweza akatenda vitendo vizuri, swala ikaeneza sharti zake na udhu ukawa umekamilika, lakini Mwenyezi Mungu asikubali kwa sababu haukusali kwa sababu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moja katika sharti za kukubaliwa ni ikhlas, kufanya kitu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, masala ya sita katika mlango ambao tunausoma, ambayo hii masala inaitwa nawaqid, vinavyoharibu, vinavyotengua, vitenguzi vya udhu. Wanawaqidu hiya al-ashya allati tubtilu al-wudu'a wa tufsiduhu. Nawaqid ni vitu ambavyo vinabatilisha udhu na kuharibu udhu, vinaubatilisha pia, sio tu kubatilisha na kuharibu udhu. Wa hiya sita, na hivyo vitu vinavyoharibu udhu ni sita. Hivyo vitu ni sita. Cha kwanza kabisa, al-khariju minas sabilain, kitu ambacho kinatoka katika njia mbili, ay makhraji, ay min makhraji al-bawli, kitu ambacho kitatoka nafasi ambapo panapita mkojo kitaharibu udhu, au al-ghaid, au nafasi ambapo kinyesi kinatoka, haja kubwa inatoka. Kwa hiyo Waislamu, vitu ambavyo vinatoka huko vinakuja kuharibu udhu moja kwa moja, itlaqan, moja kwa moja na kuubatilisha. Kwa hiyo ima yakuna baulan, kuna vitu vinatoka vinaitwa baul, mkojo,